Adasa, hii ikuwe yako ya mwisho, ya mwanzo na mwisho kurudi kukanyaga hii mlango.
Sasa we ni nani utaniambia mwanzo na mwisho?
Hebu toka.
Who are you? Who are you to tell me to come, not to come here again?
Na umenipata hapa ama hujanipata?
Nani? Hey, huku ni kwa guka.
Umenipata nikifanya nini?
Guka kufanya kuosha vyombo na umetoka kwako.
Huku ni kwetu.
Kwenyu gani?
Ungekuwa we ni wa huku, ungekuja mapema.
Uko na kwako, uko na kwako, uko na kwako.
Niko na kwangu, lakini wewe ikuwe ya mwisho.
Nakwambia iko ni ya mwisho na hata haina shida.
Kanyaga mguu, kanyaga na hizo majuju zako.
Kuna runinga bado naweza nikapigia, yani kuna rununu naweza nikaongelesha guka na tukutane mahali na nipe shamba.
Enda, mimi sitaki stori zako.
Utaki nini?
Juu wewe ukikuja huku lazima ufurukane.
Na nishafanya, nishatenda na nimeshafanya, na kuna kenye mtafanya.
Na unakuja bila hata kubisha mlango.
Kile mtaona ni harusi, ni harusi.
Enda. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Ala,
Haya, ni wewe uko huku?
si mimi niko.
Haya, mi nimeshindwa, kwani mlango iko wazi, watu hawako?
Na kwani hauna hodi? Pengi aje huku?
Na si nimekuta mlango wazi, hata nashindwa ni kuku ziko ndani ama ni watu.
Ebu ongea vizuri, kuku na mlango iko wazi ati
Si ndio? Sasa sinashindwa, sioni mtu, kumbe uko huko unaimba.
si mimi niko huku. Na kwani ulikuja huku lini? Si mimi najua uko Mombasa.
Mombasa gani? Kwani hujaisikia story yangu niko huku?
Niliambiwa mzee wako alikufa na ukaenda Mombasa. Sasa ulirudi lini?
Nimekaa naendanga tu Nairobi nikirudi. Mambo ni mzuri na ni mbaya.
Mbaya aje?
Ai, ati mbaya aje? Kwani hujui ndugu yako alikufa? Kwani kwa akikufa si unajua tu mambo ni mabaya.
Lakini hukuniarifu na hata singelia. Juu ulijifanya mjuaji. Lakini Adasa wewe umeniharibia mtoto.
Mtoto mgani?
Wewe. Wewe.
Mtoto mgani?
Unajua Adasa, ukizaa mtoto istahili mtu mwingine amharibu hata kama ni rafiki.
Mtoto mgani?
Kwa nini unaniharibia Sheri?
Mtoto Sheri.
Sheri.
Sasa Sheri na mwaribuaje na mimi niko kule Mombasani?
Si niliambiwa ulikuja huku mnakula makuku kwa hoteli hadi na baba. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi hata nilikuta baba tayari wako na Sheri na siwezi ingilia.
Na kwa nini hukuniambia?
Sasa nikwambie mimi nilijua uko wapi na pia wewe niliambiwa uyuko. Hata nimeshtuka kukuona.
Ai. Na kwani huwa unakuja huku Adasa kufanya nini kusema ukweli?
Mimi nilikuja kutafuta shamba yangu, kwani hujasikia?
Shamba gani tena?
Si shamba mimi nikuje nijenge, kwani nitaishi na watoto wenyu Mombasa?
Mombasa si we bwana vile alikufa ukaenda hadi sasa mimi nikaambiwa ulienda.
Nilienda kujitafutia riziki juu sasa ningekaa hapa nani angenilea?
Ah, basi sheria yako wapi? Juu ninaambiwa we uko tu na Sheri na baba.
Mi sijui. Tulikutana hiyo siku moja. Hiyo masiku ingine sijui kule wanakwanga na guka.
Adasa, wacha kuruka.
Naruka nini?
Sababu Sheri kila wakati mimi naambiwango ako na Adasa rafiki yake.
Kwanza unanipotezea wakati na kuniitia Sheri. Guka ako wapi? Juu mimi haja yangu ni guka.
Oh, unakuja babangu kumharibu vile nasikia story mbaya mbaya hivyo.
Sheri usiniulize. Kumharibu vipi? Mi nimekuta tayari ashaharibika, ni mama yenu alishamharibu, na kama mtatengeneza watoto wake shauri yenu.
Adasa.
Mimi nimekuja nipatie sehemu yangu ya shamba na aliniambia atanipa.
Aya, sikia. Sikia tena.
Ndio naendanga nikirudi, naendanga nikirudi, nimekutana Sofia, tumevurugana. Wewe pia tumekutana baada ya miaka mingi, badala unikaribishe unaniongelesha.
Mimi siwezi kukaribisha Adasa sababu umeniharibia mtoto hadi mama unataka kumtoa nje, hadi unapatia Sheri dawa anyonge mamangu, mama akufe ndio mkule mali.
Haya, shauri yenu. Hebu sikia, hebu sikia. Najua sasa kila kitu sasa mnaniekelea.
Adasa shwari rafiki. Si ni wewe wa Mombasa unajua hiyo maneno yote.
Mimi nakwambia guka wakikutana na Sheri mimi sijui. Nimekuja nimepata guka na ndogo ndogo. Nikasikia jina yake anaitwa ni Sheri. Na mimi sitaki kuingilia hiyo juu venye walianza sijui. Mimi kile ninataka ni shamba yangu, na guka aliniambia nitulie, nikirudi akuwa amenipatia.
Akiwalai hiyo shamba upati.
Nitapata
Wewe unapata shamba asi unawe si wa hii boma.
sijui watoto. Mimi si wa hivyo, maana nilioleka hapa. Kwani mimi si wa hivyo maje?
Ulioleka, kuoleka ulioleka, lakini si mzee wako alikufa.
So kama nilikufa nimefukuzwa, najitoa vipi na niko na watoto?
Kama alikufa si ujitoe.
Basi mchukue watoto.
Watoto walete, lakini wewe hauna maana.
Na pia sitapeana watoto.
Lakini Adasa, hiyo tabia yenye umeniharibia mtoto hadi
Usinitaje.
unawaunganisha ati waoane.
Usinitaje. Mimi niliambia guka kama nataka kuoa sina neno, aoe akipenda.
Na hukujua huu Sheri ni mtoto wangu uniarifu shwali.
Mimi sijajua, hata ndio unanishtua kama Sheri ni mtoto wako. Hata wewe hata ndio uko na tabia mbaya na huyo mtoto wako.
Tabia gani wewe ndio umeniharibia Sheri?
Mtoto wako akijua guka ni kuka yake, mbona tena nakuja kuharibu heshima ndogo?
Na kwa nini mnakula, mnaenda kwa hoteli mnakula shwali Sheri.
Nikinunuliwa kuku nisikule, mimi nitajuaje?
Ndiyo, kukula utakula, lakini huwezi involve hii maneno yote kona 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 kona.
Mimi siwezi ingilia mambo ya guka.
Unakuja hadi unasema ati unataka kukaa kupatia shamba. Shamba gani unapewa?
Si ndio? Shamba guka aliniambia iko ya wajukuu wake. Wewe hata sijui nini unaongea juu wewe si mwanaume kwa hii boma.
Mimi si mwanaume, lakini unajua mimi ndio kichwa ya hii boma.
Kichwa hata kichwa gani? Usifanye nitoboe siri. Kichwa gani wewe?
Sutoboe kwani wewe ndio utatobolewa.
Haya, Nani?
Usijaribu kukuja hapa. Ni vile umenipata mimi.
Wewe ndio nitakutobolea siri.
Wacha Mwangi atakupata hapa. Ndio akwambie ya yenye ako nayo.
Anipate. Hakuna kitu naogopa. Siogopi mtu wowote kwa hii boma. Na ukitaka sasa nikuharibie, nitakuharibia.
Jaribu, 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 jaribu.
Endelea kuongea, endelea kuongea nikutobolee siri yenye najua.
Adasa wewe. Kwanza tumekuwa tukikukalia, utapatikana lini?
Ndio huyu mimi. Ita wale unawaita.
Watakuja kila kitu na wakati wao.
Wakuje haraka.
Sababu nyinyi mmeharibu baba, ati mnataka Sheri aolewe na baba.
Wakuje leo. Na si ndio?
Na baba na miaka ya Sheri kubaliki.
Hiyo ni shauri yao na siwezi ingilia. Kama ukubaliki si wewe uingilie utengeneze mtoto ni wako, hata aibu ni kwako.
Na siwezi kubali. Aibu ndio ni kwangu, lakini sikubali Sheri kuoleka.
Aibu hata ni kwako. Mimi sasa mnanihusisha kwa nini?
Nitaona hii harusi ikitendeka.
Ni shauri yenu na harusi.
Sababu hata Sheri mali yenyewe atapeleka wapi?
Si wewe ndio unajua.
Sinafaa nipeleke aniletee, na mimi siwezi kubali.
Na kama nasikia mpaka umevaiwa mpaka ploti, si tayari ushapewa mahari wewe.
Ploti nilipewa mapema.
Wewe kwanza hata ndio unajua hiyo mambo ya harusi. Ulipewa ploti ukachukua, bado nasikia unafaa kufunguliwa biashara. Ulikuja kuvuruga na nimeshangaa watoto wa kuolewa nayo, kumbe ujifanya hivyo.
Adasa, wacha nikwambie, ploti haikuwa mambo ya harusi.
Unajuaje?
Ploti ilikuwa before hata Adasa kama anasoma.
Unajuaje Guka alikuwa amepanga harusi kwa roho yake, anaonanga sheria kimmezeanga tu mate pole pole, ndio sababu akakufinyilia na ploti.
Wapi? Hakuna, hakuna.
Hey, usiniekelee.
Mimi siwezi kubali. Mnaekelea hiyo maneno lakini siwezi kubali.
Hata mi unaniekelea.
Sheri alikuwa bado mchanga mchanga kuka akinipatia hiyo plot hadi akiniahidi biashara. Lakini mambo ya Sheri ni Sheri vile alikuja huku. Mkapatana na yeye. Wewe ndio umeharibu Sheri.
Kumaanisha nani, mi sijaribu Sheri, mi nimetoka Mombasa nikawakuta.
Na kupewa ploti inamaanisha Guka alikuwa ameanza kumumaka kitambo. Kama hujajua acha nikujulishe. Alimspot kitambo sana akajua huyu.
Hiyo ni yako. Hiyo Adasa, sikubaliani na wewe.
Hiyo we.
Wewe ni kukuja kuharibu, unanyemelea pole hadi mlango huwezi pisha, hadi unaingia tu.
Na sasa mlango tu ndio una kitu na nirudi nibishe tena ama unatakaje?
Subishe, ubishe ndio uone kama utakalia hii kiti.
Ah, ilishaka. Ai.
Ni vile niko peke yangu na tumekuwa tukikuulizia sana sana.
So suli ita hao wengine wakuje.
Watajikuta, utajikuta.
Saa hii wakuje leo, wajikuje.
Sababu unaitisha plot, Sheri ndio huyu umemharibu, mnakula kwa mkahawa huko hadi na baba, mama naye anateseka. Mnataka muue mama, mkule mali ya mama, ndio hiyo plot unaitisha, unaitisha azi?
Kama mama wa hii plot, mama wa hii boma pia.
Mama wa hii boma aje?
Si mimi ni bibi ya kijana wenyu kwani?
Mgani?
Huyo mwenye alikufa.
Huyo mwenye alikufa tuliachana na yeye. Enda umtafute huko kwa makaburi. Na kama watoto wako tumekaribisha watoto.
Basi tutaishi hapa kwa kaburi, lakini si bado ni kwa hii boma. Na mimi nitaona kama mtaendelea. Nitawaroka nizo madawa za Mombasani. Mtakipata.
Ndio maana nilisema umechanganya kuka hadi Sheri ukamwekelea.
Sema.
Hadi wawane ndio ukule. Basi wewe ndio unachukua hiyo mali ya Sheri.
Mimi ndo nachukua. Na mimi nikipewa nitakula.
Juu nyinyi ndio mko na mpango. Na siwezi ikubaliki.
Nikipewa. Haya.
Tutaona.
Haya, tutaona. Hata pia mimi nimekwambia tutaona.
Tutaona hiyo madawa yenyu ya huko yenye umetuletea hadi hii kibeti ya mshua iko na majuju.
Kabisa kabisa. Ndio naona nakwambia niko na nguvu, waite wale wengine.
Watakuja.
Nakwambia nitafanya tu fu. Mtakuwa mnasema kukaa patiana patiana.
Na kweli Adasa nilisikia uliharibika.
Tena ni nyinyi. Nimeharibika sana. Na ni nyinyi mmenifanya niharibike.
Oh. Ndio maana hata kijana wetu akakufa.
Kunitupa, kunitupa, kunitupa.
Si tabia.
Tabia gani na nyinyi ndio mulinionyesha munipendi na munitaki.
Sisi hatukuli.
Mimi nikatoroka juu nina mkono zangu. Kuuza viazi karai huko Mombasa na maji ya barafu. Niko na pressure mpaka meno siku hizi sina, imetoka.
Naona meno uko kibogoyo hakuna meno kwani madawa, si upunguze madawa basi.
Sina. Sina pressure. Masi madawa, ni mapresha ya maisha.
Pressure gani?
Munishughuliki, munitafuti, sijui nini. Mama akitaka kukufa si akufe.
Na si uende hosi. Uende hosi tutakujia.
Hosi gani?
Lakini hii tabia yenye uko na, unaona uliua kijana yetu.
Mtakuja nini?
Ndio ukule mali yake.
Semeni tu. Hata sitaki kusikia na sitaki kujua, hata ukiongea initishi.
Na tukubali.
Hamtakubali.
Hiyo ujinga yenye umekuja nayo hatukubali. On my side msichana yangu.
Na hata mimi hiyo ujinga mnajaribu kunionyesha.
Mi msichana yangu utamuoza kwa mzee na huyu ni baba.
Mtajua. Hiyo ni shauri yako na msichana wako kwa kumfundisha adabu.
Tabia wewe ndio unaweka majuju wapendane wapendane bure bure.
Guka. Wui, kai. Kwanza wewe ndio unafasi shetani mkubwa.
Mgani?
Ulikuja kwa boma ukakaribishwa na tena ukakaribisha mtoto wako. Muna adabu, mnafaa kuwakishwa moto nyinyi kwanza.
Ishindwe wewe wa Mombasa ndio utawekewa moto.
Nyinyi mnafaa kuwakishwa moto. Wewe umeletwa, umekaribishwa, unaleta mtoto wako.
Sababu ya hii madawa zenye unaingia kwa nyumba yetu bila hata kubisha, ndio madawa zifanye kazi.
Ah, nonsense odi.
Ukipanua mdomo haitafanya kazi.
Nonsense odi. Odi ni kitu kuambia watoto. Mimi si kuambia mtu ati kuambia ati odi. Odi ndio kusema. Ai, nimeingia huku ni kwa guka.
Oh, huko pwani hivyo ndio mmefundishwa, ni kuingia tu. Hii si choo, ukumbuke, hii ni nyumba ya watu.
Nyumba ya watu wagani ya guka? Ni ya guka.
Ndio ya kukaa kwani haina watu.
Na si ndio hata mimi nilishuka mlango kwa hizi nikai inaishi kuku. Guka kaa yuko mnawacha mpaka.
Oh, watu wanakuwa kuku.
Si hata nilishindwa, kumbe kuna watu ndani. Mimi nilikuwa nafikiri ni kuku.
Ndio maana meno imetoka hadi unajificha ficha na kibeti ati pressure pressure.
Meno yangu wachana nayo.
Watu wa pressure tunawaona.
Nyinyi pressure.
Wewe ni mtu wa pressure ama ni madawa?
Madawa gani? Madawa inatoleanga mtu meno.
Majujujuice.
Dawa inatoleanga mtu meno.
Utajua ujui Adasa.
We, hiyo ni pressure na ni pressure ni nyinyi mmeniweka.
Utajua ujui. Sisi hatuna pressure. Ni wewe ndio ulichanganya brother yetu hivyo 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 hadi akakufa.
Mseme akufe.
Sasa sasa tena ndio unanyemelea ati baba akupatie mali.
Na hata unajisumbua.
Mali gani yenye unaitisha?
Unajisumbua.
Unaitisha gani hiyo?
Mali tumefikishana na guka utaingilia na kuambia ongea tu.
Aki nyinyi mnasumbuanga mama yangu.
Ni kama ile mbwa yenye haina meno. Mama yako shauri yenyu na yeye.
Mnasumbua mama yangu sana. Ampatie amani. No wonder ananilianga akinyamaza hata kuniambia. Mwisho ndio naona tu maneno ikitokea.
Mi nimekuta maneno hapa shauri yenye na venye nimekuta mimi mambo ya guka siwezi ingilia, na ninarudia nikisema Mambo ya guka siwezi ingilia. Akitaka kuoa sheria aoe. Akitaka kuachana hiyo ni yenyu, ni ya boma yenyu. Mimi ni anipe kila liniahidi. Kama sio hivyo anipe pesa nikanunue shamba mahali. Kama mnafikiria ati hii yenyu sasa ndio lazima. Sio lazima.
Surely. Surely Adasa
Na hata mtajua. Wewe si umepewa shamba na wewe si mtoto wa hii boma. Kwanza hata wewe hufai kuniongelesha.
Adasa.
Hufai kuniongelesha. Wewe sio wa hii boma.
Wewe sasa, wewe ndio nini?
Aya.
Wewe ndio nini?
Mimi na wewe tunafanana.
Tunafanana ati wewe umeoleka, mimi ni msichana wa hii boma.
Nilikuja wewe pia ulikuja nayo. Hata eri mimi nilioleka, lakini wewe umetoka huko nje. Tujue hata baba yako ninasikianga ni Rasta Mluya.
Hata
No wonder tabia yenu inakaa sijui kamuozo.
akuwe nani, akuwe nani, wako ako wapi? Si wote wako kwa mchanga.
Area walikufa lakini wako na adabu.
Lakini wangu alikufa na amani. Wako brother yetu si ulimmaliza ati ndio ukule mali?
Amani gani? Nitakula.
Hakuna, hautakula na amani.
Na guka atanipe. Nakwambia na hata siponipea hii boma atanibaia. Kule tumefikishana ataninunulia.
Hakuna, hakuna. Mwende mfanyie hiyo maneno nje, lakini hapa na nitaambia mama mmefikishana hapo.
Nitutafanyia. Nimwambie atanidu, atanifanya.
Ati pia Adasa anakujia plot kwa kukaa.
Anajua.
Anajua nini?
Anajua hizo ndio zinamuongezea ugonjwa.
Angekuwa ameniambia.
Anajua mama.
Sasa baina wewe na mamu ni nani mzima, nani mgonjwa? Si wote mko wagonjwa.
So sisi wote wacha tuumie, lakini we utaingilia juu hata wewe si mtoto wa hii boma.
Sasa ni nani anaumia? We uko na shida.
Ufai hata kuongea ati wewe ni mkubwa unanitajia nini?
Mimi ndio mkubwa na nitauliza baba.
Hey! Hakuna ukubwa wako nimeikanyagia chini na itanifanya kitu na sishtuki.
Nitaulizia baba. Si mwenyewe umejileta na umepanua mdomo ati baba anakupatia plot.
Unamuuliza ka nani? Ananipe.
Tutaona.
Ananipe kama wewe ndiye alikupea, mimi ndiye hata nipea.
Tutaona. Mimi atanipatia, wewe anakupatia kama nani?
Kama nani? Sasa hata kwanza mimi ndio muhimu kwake juu mtoto wake alikufa lakini bado anaona mbegu ya watoto wake.
Oh.
Atanipa. Kama sio ya hii boma atanibaia.
Ikiwa baba aliniambia juzi uko Mombasa na mambo yenye unafanya Mombasa si mzuri.
Anakuambia nini? Baba hawezi nisengenya.
Watoto umewaacha.
Baba hawezi nisengenya. Hiyo ni maneno mumeongea na wengine.
Oh.
Baba hawezi nisengenya.
Shauri yako. Shauri yako.
Hiyo umemdanganyishia.
Kwani ni wa kwenyu?
Mimi namjua hata kukuliko.
Unamjua nini?
Hata wewe sasa unamjua nini na si baba yako? Na uchunge sana kama atakuoa mtoto wako hata wewe atakuoa.
Haina, iwezekani.
Hiyo ploti yenye amekupea. Na mbona naoa mjukuu?
Iwezekani.
Angekuwa na kuheshimu, angeoa mtoto wako.
Ni tabia wewe ndio umeonyesha Adasa.
Nani? Kwani nilikuwa naishi huku?
Mnaenda kwa club na Adasa, mkikunywa, mkifanya mambo chafu chafu, hadi una convince baba mnaenda kwa club.
Oi. Gani?
Ati mnajifanya mnakula chips na kuku na soda hapo na tu straw na tu.
Si ndio kuongea? Si ndio? Kabisa. Kabisa.
Adasa surely, yani wewe huwezi fundisha mtoto wangu tabia.
Si wangu, naingilia nini?
Mtoto wangu huwezi mfundisha ni kumharibu.
Siwezi, si kumharibu.
Hadi unamposa kwa babu yake.
Nani namkosa aje?
Ndio mkule vizuri.
Ai.
Adasa, tabia gani hii yenye ulijifunza?
Mimi nataka changu, tabia gani? Mimi nilikuta wanaendelea na sisi nikakatisha. Mimi guka na mheshimu.
Wewe ndio uliwapatanisha.
Na wapatanisha, kwani mimi najua sheria ama najua nani? Mimi mwenye najua ni guka, sheria nimemkuta huku. Nasikia ni mtoto wake, hata nimeshtuka nikashangaa nikasema kwani hawa hawana adabu?
Na kwa nini vile ulimpata na kukaa, kwa nini unawapatanisha?
Hata sikujua ni mtoto wako.
Sungewaambia kukaa hapana. Huyu ni mtoto mdogo sana, wachana na yeye. Lakini wewe ati mnaenda kwa hoteli. Adasa, surely.
Maisha ni kujienjoy, maisha iko short.
Ndio ni kujienjoy, lakini si hivyo vile unafanya.
Sasa unataka nifanye?
Unaharibu mtoto mdogo na miaka yako ni kubwa kwa huyu.
Unataka nifanye? Unataka nifanye?
Si ungewako nini, ungewaongelesha?
Niambie. Naongelesha nini? Mimi nataka changu, sitaki kujua hiyo. Hiyo muongee huko kwa boma yenu. Nyinyi ndio mnajua venye mlianza.
Hapana, Adasa haufanyi vizuri, hukufanya vizuri kabisa kabisa.
Mtoto wako hata hana adabu, mtu anaita guka yake. Sasa ningefanya, unaniacha mtoto wako nikulelee ama unamaanisha?
Ungeambia hata shosh.
Shoshi mwenyewe nilikuja hapa mara ya kwanza nikikuja alinigeuka. Hata ananiambia nimekuja kutafuta mali yenye sikutafuta. Kwani si hata yeye aliolewa kwa hii boma? In fact wewe na mimi na huyo shosho wote tulikuja.
Na si anajua. Si anajua tabia yako.
Hakuna mwenye alikuja na boma. Hakuna Mwenye alikuja na boma, boma ni ya Guka na Guka ndiye ako na sei.
Boma ni ya kukaa na shosh. Ni kukaa wakipatana shosh, hata wewe ukua.
Hata yeye alioleka. Shosha alioleka akakuta boma. Mimi nimeoleka nikakuta boma. Wewe umetolewa huko kwenyu kwa baba yenu Mrasta Mluya, umepata boma. Una say. In fact you are saying nothing.
Sei gani? Mi nilikuja na mamangu. Kama mnanitusi basi mnatusi mamangu. Na mama ndio amekuzalia huyo bwana mwenye uliua ati ukule mali.
So na si ukuwe na heshima. Basi wewe kuwa mpole. Kama unajua hivyo ungekuwa mpole.
Siwezi kuwa mpole, siwezi kuwa mpole na siwezi uwa bwanangu ndio nitembee nikiharibu nyumba za watu.
Na kama utakuwa mpole, shauri yenyu. Na sasa bwanako mgani mwenye nasikianga unateseka huko mpaka Guka ndiye anakusaidia? Bwana mgani wewe unataja?
Hata akinisaidia bwanangu ako sawa, ana nini maugonjwa, ako sawa na hawezi enda
Sawa gani? Sawa gani? Sawa gani? Ugonjwa ni kitu inaweza kushika hata kesho. Wacha venye uko na mdomo unaongea hapo.
kushika itakushika, lakini si hivyo vile nilisikia umeharibu ndugu yangu hadi amekufa, ati unazurura zurura ni Mombasa ni wapi ni wapi, ni kukula tu kwa mkahawa na kuharibu nyumba ya show ya mama.
Nimeharibu na sasa nani ana sasa mtu si ulio juu ya boma. Hata hakuna kitu unaongea wewe.
Hakuna, lakini utapata chenye umekujia, utarudi huko huko hivyo hivyo.
Hey, nakwambia nitapewa. Utashangaa nikipewa ama nitabaiwa.
Na nani na nani?
Sio lazima niishi hapa. Hapo unaita boma yenu na hata hujui kwenyu ni wapi.
Hakuna kuishi, ni kuenda utaenda.
Sikatai. Mradi ni Guka nibaie.
Na hiyo kubaiwa tutaona, tutaona, tutaona.
Atabai. Atabai kama wewe ndiye alikupea sembuse mimi.
Process yangu si yako, mine is different. Wewe ni wa
Na gani? Kwanza mimi ndo muhimu sana hata kuliko wewe. Wewe hata hujulikani wewe ni wa wapi.
shauri yako, wewe jidai hapa, endelea kujidai.
Najidai kabisa kwa sababu najua. Najidai.
Hakuna chenye unapata kwa kuka. Vile tumejua hii maneno, hakuna.
Nyinyi na nani mmejua?
Kila kitu tunakanyagisha. Hakuna pesa yenye inatoka kwa account ati inanunua plot.
Sasa kwani mnajua Guka? Guka na ni mtu tunaweza tukakutana sijui hata wapi wala wapi na ni sort.
Hakuna tu biashara twingine.
Na niondoke kama nimeendanga.
Enda. Enda, enda. Lakini hapa ikuwe ya kwanza na ya mwisho.
Aya.
Kukuja hapa na tubeti na tumajujus hatutaki.
Haya.
Wacha tukae na hiyo mfurukano, lakini hiyo yako, hiyo ya Mombasa wacha mkae
Hata ndio poa. Hata ndio poa juu. Kwanza nitaambia Guka venye umeongea na nimuulize unaongea kama nani?
na sumwambie, kwani hiyo ni shida?
Nitamwambia.
Haina shida.
Ati ushakuja unatawala ati unajiita mkubwa.
Wewe ndio uko na shida.
Hey!
He?
Mkubwa wa saa ngapi?
Kwani ulijua? Huko unajua? Huko unajua?
Kai, nimeshtuka.
Ati unajileta na kakibeti na majujusi, ati na simu.
Nimeshtuka.
Sujitoe. Enda.
Nitatolewa na Guka. Kibeti niko na, kwani unaumwa? Unaumwa na kibeti yangu kwani? Uwe una.
Jujus ndio umetuletea?
Iko na majuju.
Ndio ituharibu.
Itawaharibu mkitaka.
Hadi mnaekelea mamangu dawa ati akufe ndio mkule mali.
Najua sasa kila kitu mtanisemea na sishtuki mimi wala sibabaiki.
Mnasema sheri wangu na kumbe ni wewe. Wewe ndio unakuja na hiyo dawa ukiekea mama, wanaekea sheri wangu.
Na ni sheria nataka mali na kwa hivyo naweza fanya mamako chochote kile. Hata msinisingizie maneno, rudisha kwenyu mtengeneze. Muachane na mimi. Mimi niongee na Guka yangu. Maneno ya boma yenu msuluhishe. Si umesema wewe ni mkubwa? Kuwa na akili ya kukalisha watu chini na utengeneze, niongee na msichana wako, umwambie anafanya mabaya. Mimi pia nimekuja kujitafutia changu kwa Guka, na kama mtaki nikae hapa, shamba ziko mingi, hata Kisumu kule kwetu naweza baiwa na nikajenga.
Na suende.
Pesa ni Guka atatoa na aliniambia atanipa.
Muongelee huko kwa mkahawa, huko penye huwa mnakutana, lakini hapa kwetu
Haina shida. Hiyo kwanza hata ndio mzuri. Nimechoka na hii boma yenu na nimechoka na mdomo zenyu, kelele, kujikaza, kujigamba, na hata ndio hamna mbele wala nyuma huku kule mlioleka. Bado mnasaidiwa na Guka.
hata kama hatuna mbele wala nyuma, ni nini unarudi nyuma ikiwa uliua kijana ya kuka?
Mnasaidiwa na Guka.
Na si, ni kama bado unakuja kuua kuka.
Mbona Guka, mbona ye Guka semangi niliua kijana yake? Mbona Guka yasema nini?
Hiyo ni kuficha, si hata kuka mwenyewe ndiye alisema.
Anaficha nini?
Alisema wewe ndio umeua kijana yake ndio.
Anaficha. Guka hawezi sema hivyo. Rafiki yangu hawezi.
Oh, kwa hivyo mnajuana.
Hawezi. Tunajuana, Guka ni mtu mzuri kabisa. Hawezi niongelelea vibaya. Hiyo ni kenye mumeokota okota, ni kama ile sigara ya kujitengenezea.
Ni sawa, ni sawa. Wacha wengine watakuja, ndio mtajuana na wao.
Wakuje. Kwani siwajui? Hey.
Unawajua.
Nawajua, si Mwangi sijui na nani Sofia ama kuko na mwingine. Sitaki hata mkuje wote wa 10.
I don't care.
Utakea siku moja na utajichuna masikio useme ni nini nilikuwa narudi kwa hii boma na changu kilishauliwa.
Siku moja hakuna.
Eh.
Kilisha uliona, si umesema ni mimi nimeua.
Si ni wewe ndio uliua?
Na alafu
Adasa, hii ikuwe yako ya mwisho, ya mwanzo na mwisho kurudi kukanyaga hii mlango.
sasa we ni nani utaniambia mwanzo na mwisho?
Hebu toka.
Who are you? Who are you to tell me to come, not to come here again?
Na umenipata hapa ama hujanipata?
Nani? Hey, huku ni kwa guka.
Umenipata nikifanya nini?
Guka kufanya kuosha vyombo na umetoka kwako.
Huku ni kwetu.
Kwenyu gani?
Ungekuwa we ni wa huku, ungekuja mapema.
Uko na kwako, uko na kwako, uko na kwako.
Niko na kwangu, lakini wewe ikuwe ya mwisho.
Nakwambia iko ni ya mwisho na hata haina shida.
Kanyaga mguu, kanyaga na hizo majuju zako.
Kuna runinga bado naweza nikapigia, yani kuna rununu naweza nikaongelesha guka na tukutane mahali na nipe zangu.
Enda, mimi sitaki stori zako.
Utaki nini?
Juu wewe ukikuja huku lazima ufurukane.
Na nishafanya, nishatenda na nimeshafanya, na kuna kenye mtafanya.
Na unakuja bila hata kubisha mlango. Ah.
Kile mtaona ni harusi, ni harusi, ni harusi.
Enda, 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 enda. Sitaki.
Harusi ndio itafanyika.
Enda na usirudi tena siku ingine. Ikuwe ya mwisho.
Nani?
Tumechoka na wewe, tabia mbaya mbaya.
Mtachoka bado.
Ai.
Siku ile mtaona nimebaiwa shamba, ndio mtashangaa, ndio mtashangaa.
Ah, shamba gani unapata? Ni mdomo tu.
Mdomo gani?
Ai.
Kwenda huko kwanza, wewe ndio umekuja kukula mali ya kwetu.
Shetani wewe.
Shetani ibilisi ni wewe ulitoka kwenyu na mpaka mtoto wako.
Oh.
Umekuja kukula mali ya kwetu.
Umeniharibia sheri wangu, sasa ndio umekuja tena kuharibu kuka.
Wewe kwanza ni shetani mkubwa na ukaza shetani.
Ah, enda.
Umekuja kukula mali yetu, shindwe nyinyi.
Kwenda huko Mombasa, Mombasa wachawi.
Shindwe, shindwe. Nakwambia mtabeba mpaka paka kwa kichwa, ndio mtajua mimi ni mchawi.
Hakuna. Imeisha hivyo.
Paka, mtabeba paka kwa kichwa.
Tutaona hiyo plot kama utanunuliwa.
Mtavaiwa.
Hakuna.
Kwanza ta yangu ndio, kwanza yako ndio nitachukua.
Hakuna.